Nimekutana na DULLVANI, mmoja kati ya wachekeshaji na waigizaji wa Bongo Movie hapa Tanzania. Nakwaje bro?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Hongera bwana. Mafanikio naona yanazidi kuongezeka kila siku.
Ya, alhamdulillah tunamshukuru Mungu, tunafanya kazi, watu wanaziona, tunapata kazi, hicho ndo kikubwa ya.
Umepunguza marafiki kwa kiasi gani na marafiki zako wameongezeka kwa kiasi gani?
Mi mara nyingi marafiki zangu ndo marafiki zangu, waga sipunguzi wala siongezi ya. Mi hata uniboi vipi, yani mi sikupunguzi.
Yaani hata mtu akuboe vipi, huyo ndo mwanao.
We mwanangu, yani mi sikupunguzi, labda wewe unikataa, ila we mwanangu. Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu inawezekana ukawa unakutana na negative comments nyingi sana. Unakuwaga kwenye hali gani pale ambapo unakuwa unakutana na comment mtu anakudiscuss tofauti na ulivyo?
Hiyo ni kawaida, unajua hata ukiangalia leo kwenye page ya Chris Brown utakutana na negative comment. Ukiingia page ya Jay-Z utakutana nazo, ukiingia page ya Diamondplatnumz utakutana nazo hizo negative comment. Kwa hiyo najifunza kutokana na watu wakubwa ambao wamenitangulia. Kwa hiyo nakuaga kawaida sana yeah.
Maisha yako kiufupi ni maisha ya namna gani?
Maisha ambayo na enjoy kwa sababu nilichokitaka kiwe nimekuwa. Yeah.
Ulitumia time gani kuweza kujipata as DULLVANI jinsi ulivyo sasa hivi?
Nilitumia muda mwingi kama tu mwaka na nusu, sababu mimi nilikuwa yani nafanya vitu kwa akili sana. Yani nafanyaga vitu vyangu kwa akili sana. Ndio maana haijachukua muda sana. Yeah.
Wewe ni moja ya watu ambao upo karibu sana na Wasafi na tumeanza kuliona hilo zamani. Kuna baadhi ya watu ambao upo nao karibu sana. Imesaidia kwa namna gani wewe kukuboost mpaka hapo ulipo sasa hivi?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza nimshukuru my brother Diamondplatnumz. Ni mtu ambaye yani aniachi for real. Yani hata leo hii nikiwa na shida nikimpigia simu ama nikimdie ananiambia Dully, nenda pale ofisini mwambie Fumbwe akupe hela. Kwa hiyo yani ni jambo kubwa sana. Yeah. Yeah.
Ni utanicorrect kama nitakuwa siko sawa. Niliwahi kusikia kuna story moja ambayo uliwahi kukopi nyimbo ya Diamond zamani sana, na ile nyimbo ilichezea copyright bwana, baada ya wewe kuipandisha kwenye channel yako ya YouTube na Diamond huyo huyo, na ulitumia pesa nyingi sana. Kama ni kweli, ilikuwa vipi ile na ulijisikiaje? Afu leo hii uko nao sasa karibu, yani unapiga nao kazi fresh.
Unajua tusichokielewa ni kwamba wasanii wakiwa wakubwa sana kama Diamond vile, kuna kitu kinaitwa copyright. Yani huwezi ukatumia tu kazi yake ovyo ovyo, kwa sababu wao wenyewe wanakuwa na mikataba na watu wengine ambazo hizo kazi ambazo labda sisi tunazitumia kawaida wanakuwa wamesaini nazo mikataba. Kwa hiyo nilielewa, niliona ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Mtu akimdisrespect DULLVANI kwa namna gani anaweza akamtoa kwenye modi ya kazi ama kitu chochote ambacho yuko nacho anaweza akaacha kukifanya?
Mi mara nyingi watu ambao nafanyaga nao kazi ndo waga watu ambao nagombana nao sana, kwa sababu waga napendaga kama tumefanya kazi, tunafanya kazi basi tu focus kwenye kazi, so kazi simu, kazi simu, kazi madem, kazi madem. Kwa hiyo napendaga tu focus. Ila ukiwa ni mtu wa hivyo kwenye kazi yangu for real, yani tunagombana.
Bwana Jennifer, kuna nini katikati mzee wangu?
Hanifa ni mwanamke mzuri ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Kwa hiyo ya
Kuna chochote ambacho kinaendelea kati yako naye?
ni mwanamke mzuri ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Aha.
Tupigie mstari kwamba kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, you guys mnavyokuwa mnakomentiana, labda kuna chochote kiko hapa.
Mimi nakwambia Hanifa ni mwanamke mzuri sana.
Alafu ni Nifa, sio Jennifer.
Ni Hanifa ambaye hata akipita hapa mzee tunaweza tukaacha interview wewe mwenyewe ukawa unamwangalia.
Bad Boys ilikuwaje wewe na Patrick?
Patrick yuko busy sasa hivi, mimi niko busy kwa sababu pia tuna yeye ana series kwenye inaitwa no. Inaitwa Pazia. So, yeah, na mimi nafanya kitimtimu, tuko kwenye channel moja. Kwa sometimes labda tunataka tu shoot vitu vyetu, yeye anakuwa yupo kambini, yeye akiwa free mimi nakuwa naingia kambini. Kwa hiyo tuko busy kidogo, ila ni watu ambao tukija kufanya tena kitu kingine mzee, Tanzania itasimama.
Unaishi wapi sasa hivi? Ilala ulihama, si ndio? Tabata sijui.
No, niko Tabata. Mi still bado niko na mama yangu.
Okay.
Yeah, niko home na mama.
Bado unakaa home. Au sio?
Yeah.
Okay, fine. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu vya utofauti sana. Tofauti sana sana sana, tofauti na hata waigizaji wengine, ma comedians wengine. Unakuwa kwenye wakati gani pale ambapo unatakiwa ucheze kitu tofauti na jinsi wewe ulivyo?
Kivipi?
As juzi kwenye mitandao ya kijamii, na nafikiri hichi kimeenda viral sana. Umefanya vitu vingi sana. Kwenye kubadilisha nywele, kwenye kuwa kama mama chogo, kwenye style tofauti tofauti, lakini hii ya kuvaa bra na vitu vya namna hiyo, hii imekuwa ya tofauti sana mzee wangu.
Kwanza imekuwa vipi mpaka ukaweza kuvaa vitu vya namna hiyo?
As a artist unajua sometimes inabidi unakuwa na vitu extra ambavyo huwezi kuvipata kwengine kokote. Yaani mimi ukinipa kazi yako nafikiria nifanye kitu ambacho kwengine huwezi kukipata, ama mwingine ataogopa kukifanya. Na sifanyi kwa sababu sijui unanipa hela nzuri ama vipi, ila nafanya kwa sababu yani napenda nachokifanya. Hi sister, unaondoka? Hi, sawa. Sana. Samahani jamani, naongea dada yangu. Yeah, kwa hiyo napendaga kufanya vitu fulani vya tofauti sana sana, na ndo kitu ambacho mzee mimi nakwambia, mimi utaniona siku zote za maisha yako. Ehe.
Washikaji pia mtaani ambao unajua kuna wale ma haters na vitu vya namna hiyo. Yaani ni washikaji fulani ambao wanasubiri wewe ukosee tu, alafu wao waishi pale pale. Hii ikoje? Imezungumzwaje kitaani na wewe unaishi nayo vipi?
No, mi mzee I got no haters. Yani watu wote ambao walikuwa wanani hate, yani sasa hivi wote washikaji zangu. Yani mimi ukinizungumzia vibaya, lakini ukipata nafasi ya kukaa na mimi chumba hichi kimoja, mzee utaondoka humo unanipenda vibaya mno. For real, yani utaondoka humo unasema da, sijakutana na binadamu kama huyo. Kwa hiyo mimi I got no hater. Ukinipa nafasi moja tuongee, yani nimekukamata. Yeah.
Okay, sawa. Naona kwenye meno yako kuna vitu umeweka. Nini hicho mzee?
Hizi zinaitwa braces. Yani hizi zinatengeneza meno. Meno yangu yamesogea mbele kidogo, kwa hiyo hizi zinatengeneza meno.
Unarudisha nyuma kidogo.
Rudisha nyuma, so kidogo sana tu.
Kuna pesa imetoka.
For real, yeah. Hii weki kama una milioni 5. Ina depends tu na hospitali ulioenda, ila kama una milioni 5 mzee, nunua tu Vitz.
Hauwezi kuweka hiyo kitu. Sema kuna mawe sasa hivi unayapata mzee.
Mzee, ndio maana nakwambia tunafanya kazi na kazi zinatulipa.
Unawashauri nini kitaani huko?
Wafanye kazi, yani wasiogope kufanya kazi eti kwa sababu watu watawafikiria vibaya. Kama kweli huna mambo mabaya, we mzee fanya kazi tu. Usijali sana nini mtu anasema, nini sijui nini na nini. Watu wataongea hata ukifanya vizuri. Yani mimi leo hii nikisema nakuwa kama mzee Yusuf, yani naanza kuswali msikitini, natoa misaada, watu wataongea tu. Huyu shoga kaamua sasa hivi awe hivi sijui nini, unajua eh? Kwa hiyo mzee, mimi nafanya kazi, wafanye kazi. Yeah.
Gladness bwana anapokea lawama nyingi kinoma noma. Ni mwanao sana yule.
Yeah, she's my friend.
Kuna vitu anakuinspire.
My best friend. Glad anani-inspire sana kwenye ufanyaji wake wa kazi. Glad ni mtu ambaye anafanya sana kazi sana. Yaani mbali na ule uchizi wake, lakini mtu ambaye anafanya sana kazi. Na tukiwaga kwenye location, kwenye kipindi chake cha Timtimu, yeye ndo producer, yeye ndo boss. Waga, yani tunafanya kazi kama mbwa. Yaani hataki mzaa, ushikaji pembeni kazi. Kwa hiyo anani-inspire kwenye kufanya kazi sana.
Alikuwa analalamika bwana, mimi DULLVANI simfundishi kitu chochote jamani. Simwambie afanye hivi wala hivi wala hivi. Kuna siku mimi kukaa naye labda akakwambia da DULLVANI, hicho unachokifanya mimi nakutana na lawama nyingi sana.
No, Glad sio mtu wa hivyo. Glad ni mzungu sana, na mi nimeanza kumjua Glad ama yeye Glad ameanza kunijua mimi, nipo na karakta yangu ya kike. Kwa hiyo huwezi kusema mtu ambaye amenikuta na karakta yangu ananiharibu. Ni kama tu watu wanamsingizia, ya kweli watu wanamwambia sana, bwana mbona unamharibu yule mtoto, mbona unamharibu yule kijana hivi, unajua. Kwa hiyo wasimlaumu, hana kosa.
Hana kosa lolote.
Hana kosa. Yeah.
DULLVANI sasa hivi unaanza kucollect mawe bwana kwenye hicho unachokifanya sasa hivi. Na ilikuwa ni wakati mgumu sana labda ulipitia mpaka kuweza kujipata hivyo sasa hivi ulivyo, lakini fresh kwa sababu ndo kitu ambacho unachokifanya na unapiga hela sana. Kwanza hongera kwenye hiyo.
Asante sana.
Okay, sawa. Unakutana na kuna watu wanakucompare na watu wengi sana, ma comedians wengi sana. Wewe na Diamond kuna kitu kama kilikuwa kina, I mean wewe na Joel Master, yes, kuna kitu kama kilikuwa hapo katikati hapo. Hebu tell us, kuna nini ambacho kilikuwa kiko hapo katikati na mpoje sasa hivi?
Upupu.
Upopo ni muwasho she.
Upupu, yani siwezi kuzungumzia chochote hapa. Yani unajua watu inabidi wafike sehemu, yani wajue yani kuna watu yani so level zao tena, no matter what. You understand? Yani no matter what. Watu tu kuna sehemu inabidi ifike, yani wao pia inabidi wafanye kazi kwa bidii ili wafike pale watu wengine walipofika. Haikuwa rahisi mzee kwa mimi. For real yani, haikuwa rahisi. Mimi ndo comedian wa kwanza Diamond kunifollow, Platnumz. Ehe, kwa hiyo haikuwa rahisi. Wengine hata anawafollow labda sasa hivi, lakini mimi nilikuwa wa kwanza. Mimi nilikuwa comedian wa kwanza kuwa followed na Wema Sepetu. Yani Wema Sepetu wa moto.
Wema yule yule mwenyewe.
No, hata sasa hivi yule mwenyewe, yani superstar Wema. Kwa hiyo understand, mimi ni mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo yani kuna muda tu yani watu inabidi waseme da, Yule jamaa mimi simwezi, ila nikifanya kazi naweza nikamuweza hata kidogo. Kwa hiyo tu watu wafanye tu kazi. Yani
Hivi zile DM zinasemaje huko kwenye account yako?
DM
DM labda zinaongea ni kuna watoto wa kike wengi sana wanakuja huko ama ni kuna nini huko sana?
ya mimi watu wasiokijua mimi napendwa. Alafu na watu wanaonipenda mimi ni mashabiki zangu wazuri kweli kweli. Yani ni wazuri kweli kweli. Yani napendwa na peace moja kali sana. Leo asubuhi tu nimetoka kupokea simu kutoka Mombasa. Kuna dada anataka nione, nadhani hapa nitampigia somda. Anataka nione, nikuone tu sijui nini, mimi ni peace kali. Kwa hiyo ni yani tusiongelee sana hilo, ila mzee. Yeah, niko
Uko kwenye mahusiano lakini.
eti mahusiano du. Mimi niko single bwana.
Uko single for real?
For real.
Kabisa.
Kabisa.
Na uko tayari kuwa na mtu?
No, kwa sasa hivi no, nataka ni focus kidogo na kazi. So mimi ni mtu ambaye nikiingia kwenye mapenzi mzee, da naweza nikasahau kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi nataka kidogo ni focus na kazi, alafu mambo mengine yatafuata tu. Yeah.
Na management sasa hivi.
Yeah, big management, strong management.
Inaitwaje hiyo?
Hey, inaitwa management.
Haina jina.
Inaitwa management.
Ila una manager. Comedians wa kwanza kibongobongo mwenye manager.
Watu wana mimi na mameneja zaidi ya 6, yani wallahi nakwambia, yani mimi na mameneja zaidi ya 6.
Kupata ni ngumu.
Kawaida kama tuna jambo la muhimu tunapatana, lakini kama ndo story tu so hivyo. Yeah.
Hivi ile karakta ya kike huwa una enjoy sana kuifanya.
Vibaya mno, yani ni character ambayo nikiwa naifanya nakuwa comfortable sana. Yeah.
Tumtegemee DULLVANI kufanya vitu vya namna gani sasa?
Vitu vikubwa vya tofauti sana. Kuna character nyingine pia zinatengenezwa hizo zinakuja nadhani kwenye kazi yangu mpya. Yeah.
Sema mimi nasubiri hiyo post ambayo ulisema yeah.
Very soon.
Sema
Tunaenda kufanya photoshoot Zanzibar.
sasa hiyo nawazo, unajua mzee wangu itakuwaje wewe, yani wewe kuivaa ile kitu.
Au unavaa sasa Cassandra sana unatoa hela.
Hivi shilingi ngapi hapa inabidi zikutoke?
No, hela nyingi tu, hela nyingi ambazo tukiziweka hapa tunaweza tukawafanya watu wengine wasiwe, yani wakahisi da maisha jamani haya. Yeah.
Sema tunakutana wakati mgumu.
Hamna kawaida mzee, unajua kinachofanyika ni kazi. Unajua mtu mwingine anaweza kaona kazi yako ni rahisi ama ngumu. Wakati yani ukitumia akili tu vitu vinaenda. Mimi nakwambia yani usidharau kazi ya mtu kwa sababu leo hii ukinichukua mimi ukienda kunibebesha zege siwezi. Ukimchukua mbeba zege ukimweka kwenye karakta yangu avae dera hawezi. Kwa hiyo everyone hapo, yani kila mtu aheshimu tu karakta ya mwenzake. Mimi ukiniambia nikuhoji wewe siwezi. Mimi nikwambia wewe mzee vaa dera hapo piga makeup, unaweza kuniambia da mzee na ndevu hizi siwezi. Kwa hiyo yeah.
Inakuwa mtihani kidogo. Okay, sawa, chochote cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki zako DULLVANI, ni mtu ana DULLVANI ni mtu wa namna gani kwanza?
Smart boy, nanukia, msafi na hela.
Huyu una hela.
Na hela.
Wow, unawaambia watu uko mtaani kwamba una hela.
Mimi miss fake. Yani mimi si fake, nikipost kitu ninacho. Yani mimi unajua kuna wasanii ambao wanaweza wakaposti gari so lake, anaweza akaposti nyumba so yake. Japo siku hizi kama siwaoni sana watu wa hivyo, lakini mimi mzee nikikuwekea kitu kama nimelipwa milioni 50 nakwambia hii nimelipwa milioni 50. Shanaelewa? Kama nikikwambia gari yangu nimenunua milioni kadhaa, Google andika mimi na gari kali, comedian ambaye for real. Yaani kwa hawa sijui ambao ndo watu wananikompea nao mzee, mimi natumia na naishi vizuri sana.
Gari gani?
Nissan Dualis mzee, mbichi from Japan.
Noma sana hiyo.
Aga.
Hiyo ukigugu kama sio milioni 10 na hiyo.
Kinatumia makeksi mbovu.
Kitu gani unakipenda sana kwenye mwili wako mzee?
Milioni ngapi?
Milioni 10 na
Ah, we, so milioni 10 na 20 kwenda mbele mzee.
25 kuendelea mbele.
Yeah.
Kitu gani ambacho unachokipenda sana kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu bwana, mimi napenda uso wangu nikipaka makeup. Macho yangu vile yanavyoendaenda safi sana. Ama muda nikijiangalia mimi mwenyewe nasema da, sabuni iko wapi niingie nayo chooni. Noma sana. Yeah.
Huwezi kutoka ndani bila kuwa na kitu gani?
Siwezi kutoka ndani bila kuwa na hela. Hela ambayo labda nikiwa barabarani naweza nikafanya kitu chochote, labda tukagongana, unajua kukawa na mambo mengi. Yeah.
Bwana, chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako mzee.
Nawapenda sana, wasiache kunisupport, wasinichoke. Kuna makeup tayari imepita, kuna sasa hivi sidiria ndo hii hapa inakuja bikini, alafu kuna vingi pia vinakuja. Yeah.
Shukrani sana kwa time yako.